Yamkini mambo yako shwari ukitizama kutoka nje, lakini unapoingia ndani unakutana na uhalisi wa mambo na wasiwasi wa walimu hapa.
70 pupils so far for the last 2 weeks have not been coming to school well. Mwanafunzi anapokuja siku moja, the next day, 3 days haonekani kwa shule.
Kwa sasa wanafunzi wawili ambao walitarajiwa kufanya mtihani wao wa darasa la 8 mwaka huu wametungwa mimba.
Watoto kupata mimba wakiwa katika shule za msingi tunalaumu sana, na ninaona wazazi wanachangia. Wanachangia kivipi? Wako na vituo vya kutengeneza pombe, na watoto hawa ndio wanauzia wale ambao wamekuja kunywa pombe.
Kwa mujibu wa maafisa wa elimu hapa, umaskini unachangia pakubwa idadi ya watoto wanaoacha shule.
Wakati huu unapata watoto wengi sana wanaomba ruhusa, wanakuja wanaomba ruhusa kuenda nyumbani kichwa, lakini unapochunguza huyo mtoto alilala njaa ama asubuhi ameamka bila kitu. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo shule inapitia.
Wazazi nao wamelaumiwa kwa kutepetea na kutokuwa makini kuhusiana na elimu ya watoto wao. Ni mwaka uliopita tu ambapo wasichana 20 walipata mimba wakiwa shule ya upili ya Friends Chelebei huko Chwele. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.